Mambo vipi? Karibu sana kwenye DADAZ Jumanne. Leo tunaita lifestyle hapa. Hope uko freshi kabisa na umeanza siku yako vizuri kama vile ambavyo sisi tuko hapa tumeanza siku, lakini wewe unafanya nini? Uko wapi? Uko kazini? Uko kwenye biashara? Uko kwenye mizunguko ya hapa na pale? What do you do? Yani unafanya kazi gani? Tuambie kupitia DADAZ TV show Instagram, lakini Facebook ni facebook.com/eatv.tv. Utakuta post ya DADAZ pale, tuko live na pia YouTube channel ya EastAfricaTV tuko live pia, tutumie pale comment au angalia tu whatever, chochote ambacho una feel sawa wewe, tunashukuru support yako. Mimi naitwa Boke na ukaribisha tena na tena na tena kwenye DADAZ ya EATV. Niko na Najma pamoja na Mai. Guys, how are you?
Fine, hey.
Good?
Good.
We're ready to start the day, na kama kawaida tunaanzaga na soga ya kwanza ambayo ni trending topic, ila baada ya kama kibreki kifupi hiki, alafu tunarudi na soga yetu ya kwanza. Hii ni DADAZ ya EATV, usiende mbali. Tuko live pia YouTube channel ya EastAfricaTV. Hope umesubscribe na unaangalia na unaweka notification kila wakati DADAZ zikiwa hewani saa 5 kamili Jumatatu mpaka Ijumaa, wewe unakuwa wa kwanza kufuatilia pale. Lakini Facebook pia umelike page yetu, unafuatilia sio DADAZ tu, lakini vitu vingine vingi ambavyo tunaweka pale, breaking news kama zote, uwe wa kwanza kujua nini kinaendelea duniani kote. Yes, right. Basi kama kawaida Lifestyle Tuesday tunaongelea mambo mbalimbali ambayo yapo kwenye maisha yetu, staili zetu za maisha, mitindo yetu ya maisha kila siku. Na hivi karibuni kuna video ambayo imekuwa kwenye mitandao ikionyesha dada anatobolewa ulimi. Shai kuona wale wadada ambao wanakuwa na inaitwa tongue ring kwenye ulimi ile. Hii tongue ring bwana inatobolewa kama ambavyo unatobolewa sikio ili iweze kukaa, kwa sababu ni hereni ambayo inakaa kwenye ulimi. Lakini sio hiyo tu, kuna sehemu mbalimbali ambazo watu wanatoboa, lakini kuna vitu mbalimbali vya urembo ambavyo inabidi uumie kwanza ili uweze kupata urembo. Vitu kama tattoos ni vitu ambavyo kidogo maumivu ili uweze kupata urembo huo. Unaona, lakini watu wengi wanafanya, watu wengi wanazo. Kwa mfano kama hizo tongue rings, watu wengi sana wanazo, wanawake kwa wanaume, na tattoos watu wengi wanazo. Kuna watu ambao wanatoboa kwenye nyusi, kuna watu ambao wanatoboa sehemu nyingine ambazo hatuwezi hata kuzisema. Zote hizo kwa sababu ya urembo wa hapa na pale. Kwa hiyo wewe unaweza ukavumilia haya maumivu kwa sababu ya urembo. How far can you go? Ndio hicho ambacho tunauliza. How far can you go for beauty?
Mimi naweza nikavumilia kwa sababu kitu nimekipenda na nahitaji kuwa mrembo au nionekane vile ambavyo nataka. Wanasema siku zote ukitaka kitu kizuri lazima upitie maumivu. Yaani mpaka mtu anaona anakufurahia, yeye aisee, yule kapendeza au yule kapata hiki na hiki. Hapa nyuma ulipitia maumivu. Wakati mimi naenda kuchora hii tattoo hii, nilipewa vitisho vingi. Inauma, hii ni ile sindano, sijui nini, vitisho vingi, lakini nikasema kwa sababu nataka nionekane ninavyotaka mimi, nitaenda kuyasikilizia huko huko maumivu. So nikaenda nikachora tattoo yangu. Maumivu yapo sawa, lakini sikuona kama maumivu kivile, kwa sababu mimi nilikuwa nataka nionekane vingine ambavyo najua mimi. Kwa hiyo mimi na no, nini mimi nafanya kwa sababu nataka nionekane vile ninavyotaka
Nataka kuonekana mrembo.
Hadi ulimi.
mimi. Nilitoboa sikio, kila sikio lilikuwa lina tundu 12. Kila sikio, yani huku 12, huku 6 na huku 6. Kwa hiyo 12 nilitoboa, yakaja tu yakaziba. Nilipata maumivu, yani kwanza nilifanya kazi kuyatibu masikio yapone. Unajua masikio yanavyouma eh?
Nakumbuka wakati unakujaga hapa.
Masikio yalikuwa yanauma, vikaota vile vidude vile wanaita vinini vile vinundu vile viliota.
Nando ni vinundu fulani hivi.
Kimoja nikakikata na rasta, kingine nikachukua wembe nikakikata, nilitoka damu nyingi.
Na rasta.
Dadangu akaniambia, wewe utakuja kumba hiyo yote kwa sababu unataka nionekane mrembo.
Rasta na wembe.
Leo mtu akiniona nimevaa vieleni hivi, jamani, natamani. Unajua kazi niliotoka nayo huko, shida nilopita nayo huko.
Unahisi atapitia?
Kwa hiyo mimi niko radhi nipate maumivu, lakini nipate kile ambacho nakitaka. Nionekane mrembo, smart, Mi niumie tu lakini nipendeze.
Mimi mwenzangu kama kutokuonekana smart na mrembo kwa ajili ya vitu baadhi ni ushamba. Mimi ni mshamba namba 1 duniani. Binafsi mimi siwezi kukubali kupitia maumivu kwa sababu ya urembo tofauti na nywele, sawa, Tofauti na nywele, tofauti labda na kwenye kubandua kucha kama imekaa muda mrefu inauma. Kuna vitu kama kucha, vitu kama nywele, kutoboa masikio, na sikio lenyewe ni hili tundu moja, siwezi kutoboa lingine, na hapa ndo limeshafika mwisho na kikomo. Lakini otherwise kupitia maumivu kwa ajili ya hata nywele zenyewe kuna saa kama imeniuma sana, naona kabisa huyu amenikaza too much. Kiukweli naweza nikafumua.
Lakini hapo tayari unapita mule mule kwamba unaweza ukavumilia.
Naweza kufumua. Yes, mimi sasa siwezi kuvumilia. Yaani muda huo unaweza kuwa umenisuka nisione kama maumivu, lakini baadaye nikisikia maumivu nafumua. Mimi siwezi kustahimili maumivu.
Kweli Najma, wewe nywele umeitolea 60,000 nzima hapo pap, umesukwa uende ukaifumue, kisa tu unasikia maumivu ambayo hayo maumivu ukiweka kitambaa chenye maji unapoa, unakaa vizuri.
Siwezi. Mpaka nimepaliwa. Siwezi. Okay, hebu endelee. Siwezi, siwezi.
No, there are things ambazo unaweza kuvumilia. Kwa mfano kama mimi naweza kuvumilia maumivu, yes, kwa sababu ya urembo. Nategemea na nini nakitaka. Yaani nataka kitu gani? Just like you, mimi naweza kuvumilia na tattoo, kwa hiyo nilivumilia na hapa naenda kuongeza tena nyingine tattoo na ina maumivu na nitavumilia. Nimetoboa masikio hapa mara 4 na naenda kuongeza tena mawili somewhere hapa, na nishasema somewhere hapa juu na hapa nitavumilia maumivu. Ni kila mtu afanye kile ambacho anachotaka.
Anapenda.
Kila mtu afanye. We're very quick to judge mtu. Oh, ametoboa hiki, ametoboa hiki. As long as ni kuna haupati matatizo ya kiafya, then na unaweza kuvumilia, right? Vumilia. Choo, kuna watu wamechora tattoo mwili mzima. Watu uchafu, uchafu, uchafu uko kwenye mwili wako. Si uchafu uko kwenye mwili wa mwingine.
Hapo sasa.
So wewe kinakusumbua nini? As long as wewe unaweza kuvumilia yale maumivu ya zile tattoo, unaweza kuvumilia hayo maumivu sijui ya hiyo tongue ring, unaweza kuvumilia sijui maumivu ya nipple ring, unaweza kuvumilia maumivu ya wherever ring, wewe na maumivu yako na mwili wako na Mungu wako, kwa sababu watu very quick to judge, kunyoosha mikono, oh hata Mungu hapendi. Mangapi Mungu hapendi unafanya?
Wapi kwenye Biblia? Mimi ndio mtu akiniambia Mungu wapi wameandika
Mangapi Mungu hapendi unafanya? Unajua watu wanajua kutafuta kuchoose zile dhambi. Ah, hii hapa it's okay. Kusema uongo it's okay, lakini kuzini is not okay. Sijui kufanya kuheshimu wazazi it's okay, lakini kuiba is not okay.
dhambi.
Na kati hizi zote ni amri 10 za Mungu ambazo hutakiwi kufanya, ila wewe unachagua zipi za kuhukumu watu, kwa sababu huyu anafanya kuna mnyosho, kumbe na wewe
Usifanye hivyo. Tena bora hata hiyo ya kutoboa masikio haipo kwenye hiyo sheria kwamba usifanye.
Mungu hata hapendi. Wewe vingapi unafanya Mungu hapendi? Nobody is saying anything.
Ndio.
Wewe watu wametoboa, watu watoboa tu maulimi yao, kwani wewe ndio unalala na wewe maringi? So kuvumilia, mimi I will vumilia kwa vitu ambavyo napenda, na nimesema tattoo hapa na mpango, sema tu sijapata a good tattoo artist, yani nawaangalia na evaluate, kwa sababu of course tattoo utakaa nayo muda wote, maisha yako yote. Kwenda kutoa ni process kubwa sana kutoa tattoo. So nataka tattoo ambayo nitaenda kuichora iwe ambayo mtu ambaye atachora awe ambaye mtu ni mzuri, yani mzuri, sio sita amenichora kitu afu anasema hiki kitu gani, afu ndo na kufuta uwezi.
Mzuri kwenye kuchora. Hiki au nakufuta uwezi.
So I'm still evaluating. Na kutoboa pia, kwa sababu the last time nilivyotoboa na kweli nilivumilia maumivu, kwa sababu hata mimi nilivimba na nikatoka kile kidude kwa nyuma, lakini kilipona chenyewe, nilikizani tu.
Ulikitoaje sasa? Mimi kilikuwa kimekomaa kabisa nikakikata.
Lakini wewe sikiza, lakini wewe kukata na wembe, that was very risky. Hiyo ilikuwa hatari sana. Ila kufunga na rasta au uzi, hicho ndio inatakiwa kwa yes, kwa sababu unaziba ile circulation ya damu.
Kabisa. Kinatoka yeye. Sasa nilikifunga hiki kikakatika kimoja hiki akikutoka, nikaona bora tu nikimalizie na wembe pa
Usifanye hayo mambo. Hata ukienda hospitali kama una nyama imeota watakufunga na uzi, afu itakaa ili damu isitembee huku. Isipotembee huku kinakauka and then kinatoka. Unaona hata mtu ukiwa umeota watoto wanafunga na uzi afu kinakuwa kinatoka.
kile kidole cha mwisho.
Anyways, hiyo ni discussion for another day. What I'm saying ni kwamba kila mtu avumilie maumivu kwa urembo wake anaoutaka. Kuna mtu mwingine kuna urembo wa ajabu sana, hata wewe mwenyewe ukiangalia unashtuka.
Kabisa.
Kwa mfano kama mimi siwezi kutoboa pua kwa sababu na mafua all the time.
Nini
So nikitoboa pua nitapata tabu sana kwa sababu ya mafua. Lakini kuna mwingine anapenda kutoboa pua, ni urembo ambao anaweza kavumilia maumivu. Ukitoboa pua unajua very sensitive, alafu hapa kuna mifupa ile milaini, mishipa ile milaini, yes.
na pua ngumu kupona.
But kuna mtu anavumilia, anatoboa. Kuna mtu mwingine mimi naweza nikavumilia kutobolewa au kuchora tattoo, lakini siwezi kuvumilia kuvutwa nywele. Umeelewa? Ile kulala nywele za siwezi. Kwa hiyo na nitafumua tu. Kwa hiyo hapo siwezi kuvumilia. Lakini kitu kingine labda cha nani zaidi, kwa sababu nakitaka nakipenda, naweza kuvumilia. So kila mtu avumilie.
Na mawazo yanakujaga vipi, navumilia lakini baadaye sinapoa.
Ehe.
Unajipa moyo huku unaendelea kuvumilia.
Mimi nilivyovimba masikio wakati nimetoboa, I think ilikuwa sikio yangu ya tatu. I remember mama yangu aliniambia, "Boke, toa hizo hereni. Toa hereni." Nikamwambia sitoi hereni. Nimeshatoboa, nimeumia na sitoi. Akaniambia basi okay. Toa, kwa sababu nilikuwa navimba sasa. Akaniambia je, basi toa hereni alafu nitakuweka vijiti.
Weka vijiti.
Kwa hiyo alivyoniweka vijiti ndo nikatoa zile hereni, akaniweka vijiti ndo tukauguza masikio yakapona, nikaenda kutoboa tena nyingine nne. Nikatoboa tena ya nne na nitaenda kutoboa tena.
Yaani unasahau maumivu.
Unasahau maumivu, unafanya tena hivyo vitu. Ni kama mtu unaumizwa na mtu, maumivu baada ya muda unasahau, unaenda tena kupata tena mtu
Unasahau kweli.
Unaendelea na maisha yako.
mwenye tabia kama zile zile za yule aliyepita, anakuumiza tena, unasema mimi tena sio, unasahau, unaenda. So it's
Yaani aisee.
wewe unaweza ukavumilia maumivu yapi kwa sababu ya urembo? Kwa sababu hapa tusisemane. Kuna ambaye tusisemane hapa, kuna ambaye maumivu haya anavumilia, maumivu haya hayavumilie.
Tusidanganye kwanza, tusidanganyane.
Wewe unaweza kuvumilia maumivu yapi? Kuna ambaye anaweza kuvumilia maumivu ya kutoboa, ndo kama hivyo ulimi. Kuna ambaye anaweza kuvumilia maumivu ya kutoboa pua. Kuna ambaye anaweza kuvumilia maumivu ya kutoboa hapa kwenye nyusi. Mwingine anavumilia
Hapa sasa hivi wanatoboa hadi hapa kwenye shingo hapa.
Ehe, kwenye shingo au hapa katikati hapa. Hapa katikati hapa, hii sehemu ya matiti hapa. Kuna wengine unakuta hapa kuna kinani katoboa.
Katoboa.
Kuna ambao wanatoboa vitovu, kuna ambao wanatoboa sehemu zingine hatuwezi kuzitaja. Yes, sehemu mbalimbali watu wanatoboa. Kuna ambao ndio hivyo wanachora tattoos, kuna ambao yani kuna urembo mwingi sana watu wanafanya, yani ambao kabla hujaufanya kuna maumivu ambao unapitia. Wewe unaweza kuvumilia vipi? Tutumie kupitia Facebook, facebook.com/eatv.tv. Tuko live YouTube pia, unaweza kutuma maoni yako. Yaani sehemu mbalimbali unaweza kutuma. Sasa mimi naomba nisome maoni yenu, lakini haya ni maoni ya kutoka Instagram ya DADAZ TV Show. Huyu anaitwa Villain Heaven anasema kwa mimi hapana kabisa. Lakini Hadija Musa anasema kwa mimi siwezi aisee. Hombe 19. Hao watu wote mimi nataka kuuliza, nyinyi mmetoboa masikio? Labda niwaulize, mmetoboa masikio? Nini kwenye mwili wenu mmetoboa? Huyu anaitwa Alexander Chris Naiman anasema hapana, kwa sababu huwezi kuumia kisa urembo, kwa kuwa urembo ni jamani, eti urembo na raha yake, alafu maumivu yana uchungu wake. Hapo sijamuelewa kidogo, ni kweli, lakini Every Nelson anasema kwamba yeye hapana maumivu kisa urembo, yani anasema yeye mpaka leo hajatoboa sikio hata moja. Anasema urembo napenda, lakini siwezi kuvumilia maumivu. Elvin Hyper anasema kiukweli maumivu niliyovumilia ni kutoboa masikio peke yake, maana nilijikaza nikatoboa mara 4 kwa sababu napenda urembo wa masikio. Kwa hiyo wewe nawe unaweza kuvumilia maumivu kwa sababu ya urembo, tuache.
Unapenda urembo.
Regmas Magera anasema mimi kwa kweli hapana, hata kusuka rasta sipendi kwa sababu kichwa kinauma mpaka najuta. Sasa shida ya nini? Anauliza. Mason Salum anasema sitaweza kwa kweli, na ingekuwa masikio unatoboa ukubwani nisingetoboa kabisa. Huyu atakuwa alitobolewa akiwa mtoto.
Totoni.
Flag Hatis anasema kwamba to be honest siwezi hicho kitu hata kwa dakika 5. Anasema kwamba anasema never, ila wale wanaotaka waache tu, maana kuna msemo unasema ukitaka uzuri sharti uzurike.
Uzurike.
Ndio hivyo. Tunaenda mapumziko, tukirudi tutarudi na soga ya pili. Leo ni Jumanne, Lifestyle Tuesday. Usiende mbali kabisa.
Endelea mbele, karibu sana. Hii ni DADAZ ya EastAfricaTV. Hope uko good na unaendelea kutufuatilia toka pale ilipo timu saa 5 kamili. Na mimi nikwambie hivi, hii hapa sasa ndo soga ya pili, lakini kabla sijakwambia soga ya pili inasema nini, nikujuze kuhusu Maznat College. Hiki ni chuo ambacho kinajihusisha na mambo ya urembo, wanafundisha mambo ya urembo, kinapatikana pale Mikocheni. Utafundishwa pale kutengeneza nywele, sijui kutengeneza kucha, alafu mbali na hivyo pia wanatoa mafunzo ya kutengeneza keki, mafunzo ya kutengeneza, ya kutunza bustani.
So nilikwambia ufike pale mapema uende ukajiandikishe pale uweze kuanza kuchukua mafunzo mapema ili ujue na wewe kesho na kesho kutwa unafanya kitu gani. Lakini bila kuwasahau Maznat Saluni pale pale Mikocheni, wao ndo wanaotupendezesha sisi hapa DADAZ kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Unatuona hivi tunavyokuwa warembo sisi wazuri, lakini Maznat wanaongeza uzuri wetu unakuwa zaidi na zaidi na zaidi. Nikusihi sasa wewe biharusi mtarajiwa, wewe mwenye kipati chako kesho na kesho kutwa, nenda pale Maznat Saluni uende ukafanyiwe mambo mazuri zaidi. Yani ukitoka pale hauna haja ya kulalamika wala nini, yani utasema ah, mbona hata hela nilotoa ndogo kwa hivi vitu ambavyo nimefanyiwa. Basi namba zao ni 0712000666 au 0752444470.
1 2 70.
I hope utaenjoy na huduma zao. Sasa karibu katika soga ya pili ambayo inasema hivi: kuna umuhimu wa marafiki zako kufahamu makazi yako. Wewe una rafiki zako lakini ndugu, hutaki wapajue kwenu, hutaki wamjue mama yako, baba yako, yani wewe hutaki chochote, tujuane huko huko. Ila hata mimi kujua kwetu inahusu ushoga huko.
Wewe sasa. Mimi binafsi naona umuhimu huu upo. Upo muhimu sana. Ingawaje inategemeana na tuna urafiki wa level ipi. Sio kila rafiki ambaye unaweza kwenda kumtambulisha kwa mama yako. Marafiki wengine wanakuja tu kama wapita njia just for some time. Ila rafiki kama huyo at least anakuwa tu anajua kwamba unafanya kazi wapi, na ratiba yako muda fulani uko wapi, inatosha. Yaani labda akikupigia simu uko wapi, nipo kanisani. Uko wapi? Niko ofisini. Full stop, anajua. Lakini directly mtu tu kwenda kumtambulisha kwa mamangu na nini, mimi kwanza sio mtu ambaye mpaka nimekupeleka mamangu amekubaki, mamangu mwenyewe anabaki hivi, huyu rafiki yako nani? Yaani wewe specific. Sababu mimi nimejaribu kujiangalia, kujievaluate, sina rafiki eti yule yani huyu yani ndo hapana. Sina. Kwa sababu nimeshaona kwamba marafiki zangu wengi, mimi ni mtu ambaye ni mtu wa watu, ninaongea na kila mtu, naongea na watu wengi. Marafiki zangu yani mimi ni wale ambao wamekuja huyu leo, yuko niko na huyu leo, niko na huyu, that's how I am. Kwa hiyo hata kuenda mpaka kwa mama yangu akikushika kwamba wewe ni rafiki yangu, akija kumuona siku nyingine mtu mwingine ananiuliza mmegombana na yule? Maana sikuelewi. Ananijua kiukweli, babangu ananijua. Mimi sina eti rafiki ndo shoga yake nacho ukitaka kumpata huyu unampata. Hapana, mimi yani niko tofauti sana, lakini umuhimu upo. Kuna vitu vingi kwenye maisha vinatokea, kuna emergencies, kuna mambo mengi. Inaweza siku moja, yani atuombee matatizo, lakini matatizo ni part ya kuweza kuinuka zaidi. Kwa hiyo unaweza kukutana na tatizo lolote ambalo unahitajika mzazi wako, simu yako labda umeweka password, mzazi unani atapigiwa simu, at least hata kuna connection hapo ya mtu, ya rafiki yako ambaye yuko karibu na wewe na mzazi wako, either mama ama dada.
Tena kuflash
Kwa hiyo at least hata ajue unaishi wapi, vitu kama hivyo. Kama unataka kumpeleka kwenu, basi kama una kwako pia ni vyema afahamu unaishi wapi. I think ni vizuri. Siku na kesho na kesho kutwa matatizo yamekukuta, hakuna ambaye anaweza kukusaidia, upo upo tu. Kwa hiyo mimi naona umuhimu upo kwa kuwa we need to let them know. Sio pati yote bado mimi naficha sana, yani sometimes yes, sometimes nategemea na urafiki wetu. Kwa hiyo naweza nikamwambia
Yeah, I think when you say rafiki tayari umeshamweka mtu kwenye kundi fulani, kwa sababu mimi sikuiti rafiki yangu kama wewe sio rafiki yangu. Na kuna things sisi tuna ile kwamba hatuna neno. Unajua kuna rafiki afu kuna kwa Kiingereza kuna acquaintances, sio watu ambao unawafahamu tu, tusi ndio watu ambao unawafahamu, they are acquaintances, sio marafiki.
ambayo hiyo ni nini?
Kwa hiyo tunawaga tunachanganya kwamba huyu ni rafiki na huyu ni mtu ambaye tunamfahamiana naye, yani tunajuana juana tu, tunafahamiana. So huyo not necessarily. Mimi sio mtu rahisi sana kutengeneza marafiki. Marafiki zangu ndo hawa siku zote, yani kutengeneza rafiki mpya mimi kwangu ni shughuli. Unajua yani so marafiki zangu wengi ni wa marafiki ambao nimekuwa nao kwa zaidi ya miaka 10, labda yes, yani for miaka mingi sana. Na natengenezaga ndio marafiki wapya, lakini kwa sio mara nyingi, mara chache sana nakuwa natengeneza marafiki wapya kwa sababu sio mrahisi sana kutengeneza. Mimi mpaka nikuite wewe ni rafiki yangu it takes a lot. Yani kwamba yani a lot. So marafiki zangu wote kwa mimi wanapajua nyumbani kwetu, wanajua wazazi wangu, wanajua vitu vyote ambavyo, kwa sababu mimi niliwaambia kwamba mimi kwangu marafiki ni sehemu ya familia. Kwa hiyo na familia ambayo tuko related by blood, lakini kuna familia nyingine ambayo nayo ni ya marafiki zangu ambao tunaishi kama familia.
familia ya hiari.
Na yes, tunaishi kama familia, kama vile familia wanavyoishi, wanagombana, wanapishana, wanaenda, wanasaidiana. So that's how tunaishi.
Na tumeshajuana na tunajua kwamba huyu yukoje, huyu yukoje, huyu yukoje, yani hivyo. Yani sio kwamba eti ile kwamba eti tunanuniana, tunagombana, tunakwazana vizuri tu, lakini sio eti kwamba eti umenuniana na rafiki yako.
Na ushoga unaisha, urafiki unakufa.
Hapana. I don't remember the last time yani kwamba mimi marafiki zangu tunanuni, kwa sababu we are grown grown, yani tayari tushapita hivyo vitu ni vitu vya kijinga. Yes, tunakwazana. Yes, unakasirika. Yes, unaweza kununa, haimaanishi kwamba haununi, lakini sio kwa mimi ni rafiki yangu. So hao marafiki zangu tuna nyumbani kwetu wanapajua, mama yangu wanamfahamu, baba yangu wanamfahamu, kama kuna tatizo they know who to call. Sio tu wanapajua nyumbani kwetu, lakini pia wanampaka namba za watu wazazi wangu na namba za mama, unajua, na namba za nyumbani dada zangu, unajua. Kwa hiyo wanajua hata nyumbani pia mimi mamangu asiponipata kwenye simu ofisini anajua nani wa kumpigia. Yaani wala hata atampigia HR, hata namba ya HR by the way. Yaani anajua nani wa kumpigia ofisini na anao watu kadhaa ambao atawapigia. For instance, labda sijarudi nyumbani, labda
Au hutoi taarifa.
sijamwambia, anajua who to call. Kwa hiyo atapigia chains. Nikija kuwasha simu nitakuta ma message, labda nimezima simu.
Wewe uko wapi? Mwambia mama.
Nikija kuwasha nitakuta chains za messages. Oi, mama yako akutafuta. Oi, mama yako akutafuta.
Wapi?
Kwa sababu tayari nimeshatengeneza hiyo, yes, nishatengeneza hiyo kwamba mama anajua marafiki zangu ni wakina nani, au na marafiki zangu wanajua nyumbani kwetu na nani na nani na nani.
Udugu.
So it's very important kusema kweli kwa marafiki.
Hata kama umetoka mbali miaka 10.
Ni
Yeah, na zaidi. Sio tu, sio miaka 10 na zaidi. Yani yes, na
Na zaidi, ina maana shule mlikuwa wote mpaka huku mpaka
kuna marafiki ambao nimewafahamu ambapo nilikuja kazini. Mimi nimekuwepo EATV kwa miaka 13, so you can imagine. Kuna watu ambao nimewafahamu, nimesoma nao. Naelewa. Kuna mtu ambaye nimekuwa naye na rafiki yangu tunajuana kwa zaidi ya miaka 25. So tulikuwa watoto mpaka tumekuwa watu
mmekuwa ndugu sasa.
mimi sijawahi kuwa na rafiki hata nikasema na miaka naye miwili.
wazima. So umeelewa? So ndio maana naambia mimi sio mrahisi kutengeneza marafiki. Yani nikitengeneza rafiki maana kwamba nimejitosheleza, huyu ni rafiki yangu na ataendelea kuwa rafiki yangu for years and years and years and years. So it's very important kusema kweli kuwa na marafiki ambao mnafahamiana hivyo mpaka nyumbani wanajua na nini, kwa
Ni muhimu, ni muhimu sana.
Ni muhimu
sababu
Sasa unaona ukubwa tunaoongelea, yani miaka hiyo, yani huyu unamjua, yani ile, yani unamjua.
yaani hiyo ya miaka 10.
Hiyo sawa.
Yaani hiyo sawa, lakini sasa watu ngoja unakuta huko na mtu ambaye
Lakini hao wanaokuja wiki moja, mbili, tatu, nne, kesho kwa kuposti status na juu.
oh, by the way, so mimi niwaambieni story imetokea jana usiku.
huyo mtu ambaye
Jana usiku nimepigiwa simu around saa 5 usiku na Lotus. Sijui kama watu wanamkumbuka Lotus, alikuwa anatangaza kipindi cha Nirvana.
Chanivana ya.
Yes. Kanipigia simu saa 5 usiku, yuko Sweden. Hadi nikamuuliza, Lotus umerudi da? Akaniambia no no no, niko Stockholm, yuko Sweden. Akaniambia Boke, nimekupigia simu nikwambie kwamba katika watu ambao nimekuwa nao kwenye maisha yangu kwa miaka mingi, wewe ni mmojawapo. Wewe na Deo. Na mimi na Deo na Lotus tulikuwa tunafanya kipindi kimoja Nirvana. Mimi nilikuwa mtayarishaji wa kipindi cha Nirvana, Deo na Lotus walikuwa watangazaji. Akasema katika watu kwenye maisha yangu ambao tumeishi kwa miaka mingi ni wewe na Deo. Yaani tulikuwa tunaonana Jumatatu mpaka Ijumaa kwa masaa mengi. Hata wazazi wangu nilikuwa sionani nao kwa muda mrefu kama nyinyi.
kama hiyo.
Na nimekaa na nyinyi kwa zaidi ya miaka 6. Asubuhi mpaka jioni tunakaa wote. Unajua kuna kipindi tunaenda location tunakaa asubuhi. Yaani nyinyi ni watu ambao nilikuwa karibu sana. Akasema mimi ni mtu ambaye sio mtu wa kufunguka sana kwa hiyo najua tu, lakini katika watu ambao wamekaa nimekaa nao miaka mingi, nimekuwa na mahusiano nao ya muda mrefu, ni wewe na Deo. Akasema kwa hiyo nimekupigia hii simu nikuambie tu nakupenda na kuheshimu na nakupenda na kuheshimu, na wewe ni mtu mmoja muhimu sana kwenye maisha yangu.
Wow. Wow.
Yes, akanipe.
Ulijisikiaje?
Nililia kwa sababu ni mtu ambaye yes tumekaa tulikuwa tunafanya kazi, but then anasema Boke, mimi sijawahi kuwa na mahusiano ya zaidi ya mwaka, yani hata mwaka. Umeelewa? Sijawahi. Lakini nyinyi ni watu ambao nimekuwa hata marafiki. Sasa nyinyi ni mmoja wa watu ambao nimekuwa na mahusiano nao kwa muda mrefu. Tulikuwa tunakaa masaa mengi sana. Unaona? Kwa hiyo nimekaa nikafikiria pamoja kwamba niko mbali sasa hivi nawapenda. Na kumbe hajaniambia mimi pia, na Deo pia akamwambia.
Kamwambia na Deo
So nikamfika asubuhi nikamwambia Deo jana Lotus, akasema na mimi ameniambia.
Maskini.
Asa nikashtuka, akasema Lotus unaumwa? Akasema hapana tu nimekaa nikafikiria, nikasema nyinyi ni watu muhimu kwenye maisha
Amna, unajua kuna vitu
Yaani hakuwahi
yangu.
vingine
kukupigia hapo nyuma.
No, anaweza nipigia, tunawasiliana, tunaongea, tunawasiliana, tunaongea tu sana, lakini yani kuniambia
yana labda.
Hayo maneno.
hivyo. Unaona?
Unajua hamna kitu chenye nguvu kama hichi. Sio siku mtu amekufa ndo unaanza kumposti. Katika miaka mingi tuliokuwa pamoja sitakusahau pia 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 pia.
Jamani, ulikuwa wapi muda wote?
If you miss someone, if you need to tell someone something, ni bora umpigie, ni bora umwambie
Yes.
Umwambie mapema.
mtu kitu wakati akiwa hai. Mwambie mtu vitu anataka kuvisikia akiwa hai, sio ameshakufa ndo unaposti na picha za TBT, oh sijui nini.
Na yes.
Just hebu mwambie.
Na akasema tena kitu kingine, akasema kwamba najua mimi nilikuwa ni mtu sio rahisi kufanya kazi, kwa sababu mimi nilianza kufanya nao kazi, wao walikuwa wadogo na mimi nilikuwa mdogo.
Come on.
Kwa hiyo yani unajua tulianza kufanya hapo sasa, kwa hiyo mimi nilikuwa producer wao, afu yani kwa hiyo akaniambia Boke, najua tulikuwa tunakukwaza sana, lakini yani nataka kuambia ni mimi sijawahi kukutana na mtu kama wewe, na yani kaongea vitu vingi ambacho which I nili appreciate.
Ile sijui alifikiria nini.
Amesema tu nilikuwa nimekaa hapa nikafikiria, nikaona subiri nikwambie tu, alafu hivyo.
Hamna, appreciation ni kitu kizuri sana.
Kwa hiyo jamani, marafiki ni vizuri wajue nyumbani kwenu, wawe na simu za watu wenu, kama ni wazazi wenu, walezi wenu, watu ambao kama wewe rafiki mume wako, rafiki yako mume wako awe na namba ya rafiki yako. Unajua kwamba yani lazima
Aje. Aje.
huyo hatakuwa rafiki yako sasa.
Ah, ngoja rafiki yangu yani awe.
Ana namba mmeo at least.
Au na mumeo au na anything can happen to you.
Ya nini sasa?
Kwa mfano wewe ukai nyumbani, umeolewa, una familia, si ndio?
We atampigia Roho Mtakatifu.
Umeolewa, una mume wako na familia. Mtu wako karibu nyumbani nani? Si mume wako.
Mume wangu.
Rafiki yako, let's say una rafiki yako. Rafiki yako yani asiwe na namba ya mume wako.
Yaani achukue namba ya mume wangu, nitampa namba ya dada yangu, shangazi yangu, bibi yangu.
Boke.
Who's your
Kama nikipata matatizo mengine, we
Labda marafiki zetu, marafiki zako wewe wa miaka 25. Marafiki hawa sasa hivi hawa.
Ndio maana nikasemaje?
nimpe namba ya
Ndio maana nikasemaje?
Boyfriend wangu tu sikupi namba yake.
Mpaka mtu umuite rafiki yako.
Shemeji hiyo vipi?
Nyinyi mnaita tu watu upesi upesi tu,
Ni kweli. It takes so much.
bwana, kwenye namba za mume hapo, kwenye namba za mume Boke hamna cha miaka 10 wala 20.
rafiki upesi upesi. Kwa sababu ni emergency. Hapana, mimi rafiki zangu na namba boyfriend zao na namba boy, unajua kuna yule boyfriend unamuita boyfriend boyfriend. So boyfriend anapita tu, lakini mume kama mume na namba, kwa sababu anything can happen.
Hapana.
Kwa yule, we ni mtu wake wa karibu, si ndio? We ni mtu wake wa karibu, na inawezekana akawa huyo mume wake alikukuta wewe uko rafiki tayari na huyo mtu. I understand kuna hizi story kwamba sijui rafiki kamchukulia mume na nini na nini na nini, lakini kuna emergencies.
Mimi kwenye namba rafiki atanisamehe.
Kuna emergency, anything can happen. Wewe ni rafiki yako, shoga toka nitoke, watu wanajua wewe ni mashoga. Kitu kimemtokea huyu, unaambiwa haya, mpigie mume wake, sina namba yake. Wewe rafiki gani? Huna hata namba ya naniliu.
Za mama yangu, za wazazi wangu, apige za watu wengine.
Tampigia hata mlinzi, unachukua namba ya mlinzi.
Mzazi wako yuko huko mkoa huko sijui wapi.
Hata kama kuna mdada wa kazi nyumbani, mpigie namba za mdada wa kazi nitakupa, mpigie amjuze shemeji yake kwamba mimi na matatizo. Tena mimi kumpa fisi, eti fisi kabisa
Mimi binafsi.
Kwa hiyo sasa huyo sio rafiki yako.
nampa nyama, mimi mwenyewe sio mifupa, yani nyama tu hata.
Umeshamwita fisi.
Yaani mimi, yani yes.
Mimi hamna. Yaani
Mimi
Ushamwita fisi.
mimi hata kama tuna miaka 10 nimpe namba za mume wangu?
sijaona, bado sijaona rafiki ambaye tumefika hapo. Sijaona. Sijaona urafiki I'm trying to figure out eti nampa namba ya mtu wangu mimi.
Hapana. Eti sikia, ona, ona sikia.
Mimi hata kama ni boyfriend wangu sasa hivi tusikupi.
Sasa ona shoga yangu, namba za mume wangu hizi hapa, nikipata tatizo utampigia siku ya we.
Nimsalimie shemeji, wewe shemeji huyo vipi? Ehe.
Nani kasema?
Baadaye aje kwambia nilikuwa namsalimia shemeji, tumeongea jana sana.
Au sio marafiki zenu jamani, au sio marafiki zenu kabisa yani da.
My friend. Subirini tufike miaka 25 kama Boke, subirini.
Au sio marafiki zenu.
Na hata miaka 25 yenyewe bado we nani alikuwa ni wewe, nani yule alikuwa Yuda alikuwa anakula na Yesu hivi.
Wewe una rafiki uliofika naye hata miaka 10 na akamsaliti.
Alikuwa mwanafunzi wake na akamsaliti.
Miaka mingapi alikuwa naye na akamsaliti?
Ah, sim.
Sasa huyo rafiki yako jamani, hata akitaka kama anataka kumchukua mume wako, si atamchukua tu.
Oh, natetemeka. Oh, natetemeka. Natetemeka.
Yani ya, kumchukua si
Ila sio kumpa namba. Amchukue huko, mimi
Yaani unajua
atamchukua tu.
nisiwe sosi ya yeye kumchukua.
ukimpa namba ndio kama unamletea chakula mezani. Welcome, take the food.
Huyo sio rafiki.
Akimchukua wewe ndio umekuwa sosi ya yeye kumchukua mumeo.
My friend.
Yaani mpaka umempa namba, unatafuta nini?
Unampa namba kwa nia njema jamani, kama anything ikitokea jamani.
Kuna siku moja kuna one of my friends was like, jamani, mimi shemeji yupo? Nikamwambia yupo tu, amekuwa busy. Jamani, mbona nipa namba yake hata nimsalimie? Nikamwangalia. Umsalimie wewe umekuwa Ikulu.
Da!
Unapiga simu unamsalimia wewe, unamsalimia umekuwa mama yake mzazi, baba yake wewe.
Da!
Unapiga piga simu unamsalimia wewe ndugu yake. Utamuona nikiwa naye.
Samanini. Samanini.
Kuna comment huko au tukapumzike kwanza.
Da! Tutaenda mapumziko, tutarudi na hizo comment. Maana nimechoka mimi.
Ngoja kwanza tuende mapumziko, lakini mimi nakusihi.
Tusubiri miaka 25 ya uhuru.
Ushoga huko, ushoga kwenye namba za simu za mumeo jamani. Tunaenda mapumziko afu tutarudi na mtukati.
Oh yes, tumerudi na tunaendelea mbele mtazamaji wa EastAfricaTV. Sasa hivi rasmi tunaingia kwenye mtukati na leo kwenye Lifestyle Tuesday tunaenda kuzungumzia masuala fulani hivi, lakini kabla sijakwambia tunaenda kuongelea nini, nataka nikwambie kuhusiana na the Kilimanjaro Institute Technology and Management. Elimu ni rafiki wa kweli, nakwambia mimi yani. Kwa hiyo nenda pale Kili pale Mwenge au Sinza Mapambano pale, nenda kajisajili na muhula wa masomo ya certificate na diploma kwa mwaka 2020 na mwaka 2021. Unaweza kwenda ukachukua kozi ndefu kama IT, Business Administration, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management, lakini pia unaweza ukaamua kusoma kozi fupi kutokana labda una majukumu na vitu kama hivyo na ukafaulu vizuri kabisa. Kozi fupi kama CCTV camera, video production, electrical installation, hizi ni chache, zipo nyingi sana. Chuo hichi kimetoa wanafunzi wenye ueledi mkubwa walioweza kujiendeleza na masomo yao ngazi ya degree, lakini pia wameweza kuajiriwa na kujiajiri wenyewe. Namba za simu za Kilimanjaro ni 0717 816034 au 0766 348652. The Kilimanjaro Institute Technology and Management, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda. Leo tuko na Dr. Pius Muzzazzi. Napenda sana jina lake la mwisho, sijui kwa nini. Huyu ni rais wa madaktari, Chama cha madaktari wa watoto Tanzania.
Chama cha madaktari wa watoto Tanzania.
Sasa wewe kama hujanielewa, nenda Instagram andika Dr. Pius utapata pale. Leo tunazungumzia hili jambo ambalo mimi binafsi ni mmoja pia ambaye nafanya sana ya mambo.
Mm.
Mara hivi, mlipeni.
Mm. Mm.
Ni vitu gani vinatakiwa kuzingatiwa unaposafisha sikio? Jamani, jamani, mtu anachana kikaratasi cha nimeshachana.
Kwenye karatasi hapo umeniingia
Tena hili dogo.
Umegusa.
Yaani anapambana na karatasi lile.
Karatasi, chupio.
Kidole, chupio, peni.
Mimi ni chupio, mimi ni chupio.
Mm.
Tena naichomoa hapa ti.
Mm.
mpaka
Naendelea.
Unaona sasa hivyo
unasinzia hapo ukiwa
Ni noma.
vitu. Kwa hiyo yani kuna watu sasa pengine hatujui, pengine kuna madhara hatujui.
Eh. Mm.
Sikio kwanza linapaswa kusafishwa mara ngapi?
Mm. Yeah. Okay, ni topic nzuri sana. Kwanza natumaini wote mko poa.
Tunashukuru kukuona Dr.
Sasa hivi hapa tuko poa, tumetulia.
Pius.
Mmetulia?
Yes, tunashukuru kukuona. Mara mwisho tulifanya interview ya Skype kwa sababu ya corona, so
Yes. Kwa sababu ya corona.
Yes.
yes, tuko
Tunashukuru Mungu sasa hivi
Tumevuka na
vizuri.
tuko huru.
mambo yanaendelea vizuri, mambo yanaendelea vizuri.
tumekutana hapa.
Karibu sana.
Asante sana. Sasa kwanza kabisa tujue ile tunaita anatomy, yani sikio liko vipi, lina kazi gani? Sikio kazi yake ni kusikia.
Yes.
Kwa definition rahisi tu, kazi yake ni kusikia. Lakini sikio kuna sikio la nje, kuna sikio la katikati na kuna sikio la ndani. Sikio la nje ni hii unayoiona hii, yeah? Tunaona hii nyama inayoonekana. Lakini sikio la katikati kuna tube fulani imetoka nje mpaka somewhere katikati. Lakini ndani kabisa, sikio la ndani lina ile sehemu ambayo inatengeneza ile tunasema vibrations au ule mtetemo wa kupeleka sasa sauti kwenye ubongo ili iweze kutafsiriwa. Sasa shida huwa ni hapa katikati kwenye hii tube. Hii tube ndo kazi yake ni kusafirisha tu yale mawimbi ya sauti. Lakini hapa kwa sababu ni tube ambayo ni tube ni nyembamba, huwa inaweza ikaingia kwenye hatari mbalimbali. Vumbi linaweza ikaingia, wadudu, unaweza kuwa umelala mdudu akaingia, kuna magonjwa mbalimbali pale.
Yeah.
Lakini sasa Mungu yeye alivyotuumba alitengeneza njia mbalimbali za kutufanya sisi tusipate hayo magonjwa kirahisi. Kwa hiyo akatufanya sikio letu lile la katikati liweze kutengeneza kitu kinaitwa wax au nta. Sawa?
Mm.
Sasa hii nta ina kazi kubwa sana. Watu wengi ambao hawajaelewa bado na watazamaji waelewe kwamba nta kazi yake inazuia kwanza vumbi lisiingie, uchafu wa aina yoyote. Ndio maana unakuta sio rahisi sana mdudu kuingia mpaka ndani ya sikio, lakini hili ni shimo, na unajua wadudu wengi wanapenda sehemu zenye mashimo mashimo, lakini huwezi kukuta eti mdudu ameingia mpaka ndani ya sikio, sio rahisi. Ni kwa sababu ile nta ukiwa kama umeshawahi kuigusa unaona inanata nata, inanata nata.
Inanata.
Kazi yake ndio hiyo. Sio tu wadudu wanaoonekana, hata bakteria, viruses wote wanazuiwa na ile nta. Sasa ile nta watu wengi sasa ndio huwa wanaitafsiri kama uchafu.
Uchafu.
Ndio nataka niseme hivyo,
Unaona?
Uchafu, uchafu.
uchafu.
Hapo hapo Dr.
Mwingine anakuta liko mpaka hapa hivi inaonekana.
Imetiririka hivi kabisa. Hapo hapo Dr.
Sasa ndio,
Pius, uchafu. Tunajua ile inta ni uchafu.
Lakini ndio inalinda.
Sasa tuelezee hiyo inta.
Okay.
Nta.
Sasa nta kwanza ni kitu kizuri, lazima watu waelewe kwamba nta sio uchafu, lakini inapo Ikitengenezwa kwa wingi kupita kiasi ndio inaweza ikaleta shida, ikafanya mtu yale mawimbi yasipite vizuri.
Na kwa kweli.
Umeona? Yes. Na ikizidi sikio lina tunasema mekanizmu yake maalum ya kujisafisha. Kwa ile nta ikishatumika ikawa tayari imechakaa, huwa inakuwa inasukumwa nje, na ndio hiyo sasa, ndio maana unaona saa nyingine hata unaweza ukaiona hapa pale tu ndo tunaporuhusiwa kuisafisha. Kwa unasafisha kwa kutumia kitambaa safi au kitambaa chenye majimaji kuifuta kwa nje, sio kwa kuingiza ndani.
Sasa kuna watu wanaenda kuitafuta.
Yes.
We
Wanaenda kuitafuta nta ilipolala.
subiri kwanza Dr. Pius, jamani, kuna hapo hapo mimi nataka tuelewane vizuri leo.
Sasa.
Umesema kwamba unatakiwa uisafishe kwa nje, sio kwa kuingiza ndani.
Ndio.
Lakini Dr. Pius, kuna hizi cotton buds zinatengenezwa, naambiwa unaingiza huko ndani huko.
Yeah.
Kwa hiyo hapo tunafanya makosa tunavyoingiza huko ndani.
Yes. Sasa hizi cotton buds ndo zinatumika ndivyo sivyo kabisa. Hazitakiwi kabisa kabisa kuingizwa ndani. Hii tungekuwa tumeiandaa mapema, ningeonyesha ka clip fulani hivi ambako nilifanya tu mwenyewe na nikamwomba mgonjwa aniruhusu kurekodi alivyokuwa anatumia ile cotton bud, alafu ile cotton bud ikabaki ndani.
Itabidi nije Jumatano.
Oh.
Umeona? Kwa hiyo tukaivuta vizuri. Ipo kwenye my Instagram page kama kuna mtu anapenda kuangalia kilichotokea, ambayo ni Doctor underscore P Pius, yani doctor ile nzima DOCTOR alafu underscore PIUS.
Ambayo ni
Ukitafuta hapo utaona kabisa tena tunatumia mkasi.
kuingiza.
Unaingia ndani ya sikio, unabana, unatoa. Kwa hiyo ni hatari mojawapo, lakini hiyo ni ndogo sana. Yaani kubaki hiyo inaweza ukaenda hospitali tukaitoa. Lakini kuna ile wewe unapoingiza ile cotton bud, ukitoa kale kanta unakaona pale, tunasema ni tip of the iceberg. Yaani ni kitu kidogo sana. Nyingi umeipush ndani, imeenda mpaka kwenye sikio la ndani ambako haikutakiwa hata ifike. Kwa hiyo madhara yake ni taratibu taratibu taratibu.
Toba. Toba, toba, toba.
Yeah. Na ukiangalia kwa mimi, kwa uzoefu wangu, mimi daktari wa watoto, nikiangalia watoto wengi wanaokuja na magonjwa ya masikio ni wale wanaosafisha masikio kwa kutumia cotton buds.
Wazazi hao wanasafisha watoto.
Tena nakaweka hapa na kalata sasa
Wanaosafisha masikio.
Mimi tena ndio huyo
chui chui.
Yes.
Yeah.
namtoaga na pamba, yani natoa kabisa uchafu wote mpaka nione sikio jeupe.
So haitakiwi kwa sababu ile nte unapoitoa na ukifanikiwa kuitoa yote, ina maana umemwacha mtoto bila kinga.
Wewe jeupe unaweza kulikagua.
Umeona, kama ni vumbi litaingia, kama ni wadudu wataingia. Sisi tumetoa hadi mende kwenye masikio ya watoto. Umeona, kwa sababu unakuta sikio halina nta na halina kinga. Kwa hiyo wadudu, vumbi, kwa hiyo unataka mtoto anapata maambukizi na nini. Lakini sasa kuna kitu kimoja watu ambacho hawakielewi. Wanaita kuna kusafisha sikio, lakini kuna ile sikio kuwasha.
Hey, mimi nawashwa masikio Dr.
Unaona, unaingia unakuta mpaka jicho limegeuka,
Pius. No, wewe, wewe,
Hata mtu
limelegea.
wewe.
kapambana kwambia anajisikia vitu vinaenda.
Dr. Pius, mimi nawashwa masikio. Mimi sio mimi tu, hata my niece anawashwa masikio sana. Yaani tunawashwa, mimi hiyo kuchana makaratasi chupi.
Ndio.
Sasa hivi sio chupio. Yaani chupio ndo rafiki yangu.
Yeah.
Ukiingia kwenye gari yangu pembeni hapa kuna chupio. Kwa sababu nawashwa.
Yaani karatasi unaona kama bado halinani vizuri.
Halifanyi chochote chupio, yani sasa hivi ndo nimeona ambayo inakuna vizuri.
Sasa ukiona sikio linawasha, basi ujue ni tatizo, unaumwa.
Nawashwa sana.
Wewe utaona unajilikuna, unaona raha, unaona raha, lakini wewe una tatizo, unatakiwa uende kwa daktari bingwa wa masikio, tulichungulie au alichungulie aone kuna shida gani.
Unaumwa wewe.
Kuna magonjwa wetu wanafikiri magonjwa ya masikio tu ni lazima litoe usaha na ni kuna fungus, kwa mfano fungus kwa kwenye masikio wanawasha sana.
Au lianze kuuma.
Huku nje huwezi kuona kitu chochote, maisha yanaendelea kama kawaida, lakini miaka inavyozidi kwenda sasa unaanza kupoteza uwezo wako wa kusikia. Ndio maana unaona tu mtu bado tu ana umri sio mkubwa, miaka 50, unajua watu wanapoteza uwezo wa kusikia tayari.
Unamuita hata elewi.
Asikii vizuri mpaka ukiongea mpaka asome yale hizi lips zako na nini. Kwa masikio yetu inabidi tuyaangalie vizuri sana. Kama ukiona sikio linawasha ni tatizo, inabidi likaangaliwe, utibiwe. Ndio.
Kumbe.
Yeah.
Dr. Pius
I
No,
nakuja.
see, I see, I see.
unakuta mwingine kama mimi kuna kipindi sikio liko linawasha nikikuna vinatoka kama, yani nasikia chik, chik, nikifanya hivi vinatoka kama vigenda vikavu vikavu, ile
Nakuja.
Yeah.
inakuwaga nini ile?
Sasa ile nayo inategemea kwanza vina rangi gani, kwa sababu kama vikavu inaweza kawa nta yenyewe, lakini kama ni vikavu vina rangi kama ya brown, yani no, brown kama brown inaenda kwenye weupe fulani.
Kama brown, kama hivyo hivyo.
Yes, hapo ni shida tayari, ushapata maambukizi ya hilo sikio, either ya bakteria au ya fungus. Kwa hiyo si unajua ni kama usaha unatoka afu unakauka. Sasa unatoka zile crust tunaita. Yani crack. Kwa hiyo inabidi utibiwe. Sasa lakini kuna wale watu ambao wenyewe wana shida ya kutengeneza nta kwa wingi kupita kiasi. Yaani sikio lake linatoa nta nyingi mpaka inafika anajisikia kama sikio linaziba kabisa.
Ni kweli.
Ile nayo unatakiwa uende hospitali, lakini pia kuna njia ya kujitibu nyumbani ambayo kwa mfano kwa ni mimi niliwahi kutembea, kwenye nchi fulani, niliona wenzetu wanafundishwa kabisa jinsi ya kupunguza nta ambayo imezidi kupita kiasi.
Okay.
Ukija hospitali kuna dawa utawekewa ya kulainisha ile nta, alafu baadaye kuna vifaa tunatumia kufyonza ile nta mpaka ipungue kabisa. Lakini nyumbani kuna njia rahisi pia ambayo unaweza ukatumia aina fulani ya mafuta, kwa mfano hata mafuta ya nazi, olive oil, yale mafuta malaini. Kuna dawa ambayo inaitwa hydrogen peroxide, lakini mara nyingi daktari anatakiwa kuandikie. Lakini yale mafuta, kwa mfano olive oil, unaweza ukachukua zile dropper, unadondosha hata matone matatu manne, unakaa unatulia, tena siku nyingine hivyo hivyo, kama siku mbili tatu hivi, yale mafuta yanaenda kulainisha sasa nta. Alafu ile ile dropper inaweza ikanyonya, unaiweka tu, unaingiza sikioni kidogo, sio deep, sio ndani, alafu ukiwa umeiminya, ukiiachia sitafyonza, kwa utaona imefyonza ile nta yote. Lakini hii ni kwa wale ambao wanatengeneza nta nyingi kupita kiasi, na pia ninashauri ni daktari ndo akuelekeze vizuri kwamba akupe go ahead kwamba sasa wewe nenda kafanya hiki na hiki na hiki.
Kupitiliza.
Sasa kwa hiyo Dr.
Yeah.
Pius, mtu tukimuona let's say ukimwangalia mtu, kuna ambao unaweza kuona nta yake kwa akikaa hivi, yani kwa jinsi sikio lake, kwa jinsi sikio
Unamuona kabisa.
Ilivyo.
lake lilivyo. Umesema kwamba tunatakiwa tusafishe hapa mwanzo tu, tusiingize ndani.
Mwanzo.
Kuna wale watu ndio hiyo ambao akikaa hivi unaweza ukaona ile nta kule ndani. Huo sio uchafu.
Sasa inategemea ni ndani kiasi gani. Unajua ndani kama unaweza kuiona.
Maana mimi wa kwanza kuambia watu masikio yao machafu.
Anauliza kwa makini.
Kama unaweza kuiona, mara nyingi nta ile ambayo ukimwangalia tu unaona ile pale nta hiyo iko nje. Hiyo ni kwanza ni rahisi sana kuitoa. Kama inaonekana ina maana rahisi kuitoa, hata kama wewe mwenyewe huwezi, utamwomba mtu akusafishe aiondoe. Lakini kuna ile unashika sikio kabisa unachungulia ndani, ile iko ndani sana. Ile nta iliyo ndani sio uchafu, as long as haikusumbui, as long as husikika. Unajua ukiwa na nta nyingi utasikia tu. Kuna muda ukilibinya sikio namna hii, ukiliachia utaona kabisa bado limeshikana. Na unasikia sasa unapata shida ya kusikia, unaona kama kuna vitu viko ndani.
Vimezidia hapo.
Yes, hapo unajua kwamba hapo ni issue.
Mi nishaanza kumwona Dr.
Yeah.
Pius na swali langu private.
Private.
Nitakuuliza baadaye. Na Mae tunarudi.
Private wapi?
Mae hapana.
Tuulize hapa hapa.
Tunarudi na Dr. Pius bado. Kwa hiyo usiondoke. Ndugu yangu shajua boke kakazara uchafu sio uchafu ni nta. Tunaenda mapumziko, tukirudi tunaendelea na Dr. Pius. Okay, bado tunaendelea mbele na bado tuko na Dr. Pius. Tulikuwa tunazungumza hapa njia za kusafisha sikio na vitu vya kuzingatia unaposafisha sikio. Tumesikia hapa kabisa kwamba hupaswi kuingiza kifaa chochote, yani kama ni kidole chako ama kama kifaa unachotumia kusafisha, unasikia ile raha lakini ujue unaleta madhara. Dr. Pius, mimi nitaka kujua kitu kimoja.
Ndio.
Kipindi cha nyuma kidogo, mamangu aliendaga kusafisha sikio. Kwanza alianza kusema panauma, especially eneo hili hapa hapa. Anasema panauma, pamevimba. Na kule ukimwangalia pamevimba, akaenda akasafishwa. Aliposafishwa akaja nyumbani na sijui nisemaje, yani sorry to say, maviambuzi unajua vile vilivyo vile. Sasa vidude vibonge kama vile vitatu vimetoka huku. Sasa nikamuuliza nikitaka, akaniambia masikio yalikuwa machafu sana, wamenisafisha, wamenisaidia kwa kweli, sasa hivi nasikia yani hiyo inaingia, nasikia kabisa, nasikia vizuri.
Ndio hiyo wax
Yeah.
Sasa nikasijaelewa dokta, hiyo inatokana na nini?
ilizidi.
Na mpaka limefikia hatua linamuuma.
Yes. Sasa hiyo unaona ilikuwa ni inaonekana alianza dalili mapema sana, lakini akawa maisha yanaendelea. Kwa hiyo inaonekana wax ilikuwa imetolewa kwa wingi sana. Kwa hiyo angewahi mapema ingeweza kusafishwa kirahisi sana au kupunguza kirahisi sana. Lakini ikiwa inatolewa ikawa inajaa, inashikamana, inazidi kushikamana, ndio maana ikatengeneza hizo stones kama viko kama vimawe mawe hivi. Unaona zikawa zimeganda, zimeganda.
Vimawe, yes, vigumu.
Umeona sasa ikawa ishindikana sasa hata kupush, kuisukuma ile wax kuja nje. Ikawa ni kama kitu kimeziba. Kwa hiyo hapo ni mpaka zitolewe.
Azibuliwe sijui.
Na ikitolewa azibuliwe.
Inauma.
Akitolewa ni kama hivyo, unasikia sasa mpaka hewa sasa yani inaingia, unasikia kupita kiasi.
Inaingia ni kama unasikia upya.
Ndio.
Na ile masikio unasikia inafanya, yani mimi tena masikio yangu ndo yana mchezo.
Yeah.
Hata mimi I see la kushoto hili.
Naweza nikawa nimekaa tu nikasikia napiga kelele.
Yeah, tunaita tinnitus. Hizo ni issue nyingine kabisa, hazihusiani na mambo ya nta. Hayo inaweza ikasababishwa na mambo mengi sana. Lakini mimi huwa nashauri hivi, kama una dalili yoyote ya sikio, yani vile vitu ambavyo vinakusaidia senses, jicho kusikia, sikio, I mean jicho kuona na sikio kusikia, wahi. Sasa hivi tuna madaktari, tena madaktari bingwa wa masikio wanaitwa ENT. Umeshasikia?
Yeah.
Wako karibu kila sehemu sasa hivi. Kimbia pale, nenda ukasaidiwa, kwa sababu magonjwa mengi ya masikio huwa ni magonjwa ambayo yanachukua muda. Yaani sio unaumwa leo kesho umezidiwa, hapana. Inaweza kachukua hata miaka miwili taratibu. So by the time unafika ile miaka miwili unakuta tatizo ni kubwa, matibabu yake na
Na lilianza muda mrefu.
It's true.
ilianza muda mrefu. Yeah.
So mimi dokta, mamangu hasikii kabisa. Sikio moja lilikata hivyo hivyo, nadhani kwamba ni kitu ambacho kilianza muda, lakini hatujui, yeah, but ikafika mpaka ikakata. So sasa hivi sikio lingine nalo likaanza hivyo hivyo. Kwa hiyo tukawahi, lakini likawa halisikii sana. So sasa hivi hatukuwahi, tulivyofika hospitali wakatuambia kwamba sikio lake yani haiwezi kuwa repaired. So the only thing ni kuvaa ile hearing aid. Kwa hiyo ana hearing aid sikio moja, lakini sikio moja halisikii kabisa. My question is, kulikuwa na speculations hapa kwamba inawezekana labda mtu kama ali go through like trauma, labda kupigwa na kichwani especially, inaweza ikaleta matatizo kwenye masikio baadaye. Kuna ukweli wowote kwenye hilo?
Upo ukweli mkubwa sana kwenye hilo, upo ukweli mkubwa sana kwa sababu pale mwanzoni nakumbuka nilijaribu kuanza na ka introduction fulani, lakini nilishia sikio la ndani. Baada ya sikio la ndani sasa huku nje ni mawimbi ya sauti. Haya mawimbi ya sauti yanabadilishwa kuwa umeme, ambao umeme ndo unapelekwa kwenda kwenye ubongo kutafsiriwa.
Ndio.
Unachokisikia wewe yani ni microseconds, yani haraka sana. Unachokisikia wewe yani kilishaenda kwenye ubongo ikatafsiriwa kikakurudishia maana fulani. Sasa pale kutoka kwenye sikio la ndani kwenda kwenye ubongo tuna vitu tunaitwa neurons, yani ni kama neva za fahamu, mishipa ya fahamu ambayo ndio inapitisha huo umeme kupeleka sasa kwenye ubongo. Sasa kati ya huu mshipa wa fahamu au hii neva mpaka pale kwenye ubongo, kama kuna kitu chochote kimetokea hapa, huu waya umekatwa, umekuwa damaged either kwa kipigo au kwa ajali au kwa ugonjwa wowote. Kwa mfano magonjwa mengi ya virusi yanasababisha sana hizi mambo ya kusikia, sijui kwa mfano umeshasikia hata kwa mfano corona, wanahusisha sana hizi dalili za kutokusikia harufu mfano.
Course. Yes.
Kwa hiyo wale virus wanapenda sana kuattack hizi neva. Kwa hiyo kama virus wameattack ile neva yako inayopeleka ujumbe kwenye ubongo, basi utapata matatizo ya kusikia lazima.
Sasa kuna mtu hapa kwenye Instagram yetu ya DADAZ TV Show, Dr. Pius, anaitwa Blue of Fink, ameuliza, anasema muulize daktari kuhusu mdudu wa sikio please.
Mdudu wa sikio.
Sasa sijui mdudu wa sikio ni nini.
Au hapo wengi au yupo mdudu wake anayemjua.
Mdudu wa sikio labda atutumie tena tuelezee mdudu wa sikio, au yeye alienda hospitali akaambiwa
Au huyu asije kuwa anasema kale kamsemo kale, wewe mdudu wa sikio unayesikia wenzio, sijui sije kuwa amesema kale kamsemo.
atakuwa labda alienda hospitali akaambiwa una mdudu wa
Una mdudu wa sikio. Kuna mdudu specific
Mimi najua mdudu wa
Anyway,
kwa ajili ya sikio.
kidole.
nikitumia uzoefu wangu kuhusu mambo ya wadudu, huwa kuna aina fulani ya wadudu ambao inasemekana wanapenda kuingia masikioni. Yes, kuna inasemekana wanapenda kuingia masikioni.
Ah.
Hawa ni wadudu ambao ni wapo kweli, lakini sehemu ambazo zile mara nyingi ni kijijini, hakuna umeme na ni baadhi ya mikoa ambao hawa wadudu wanapenda tu sehemu ambazo zina nyufa fulani. Kwa hiyo mara nyingi wakipata kanafasi hata sikioni anaweza kaingia. Kwa hiyo utakuta mara nyingi sana tunawatoa hawa wadudu kwenye masikio ya watu. Nafikiri ndo huyo mdudu
Labda alikuwa anamaanisha hiyo.
Dr. Pius, kuna ambao ulituambia kuhusiana na mtu ambaye ulikuwa unamsafisha sikio ambayo pamba ilikuwa ime nani.
anayemzungumzia. Ndio.
Nataka tuiangalie hiyo video na wewe utuambie exactly hapo kinachoendelea ni nini hapo.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo huyu
So huyu alikuwa ametumia hiyo cotton bud na akaja hasikii vizuri na sikio linauma.
na hiyo ndio hiyo umeitoa.
Kwa hiyo ndio hiyo nikawa nimeitoa.
Pamba ili
Hiyo ni pamba.
Ilikuwa imebaki ndani ya sikio.
Ilikuwa imebaki ndani ya sikio kwa muda wa wiki nzima. Kwa wiki nzima.
Alijikaza.
Ehe. Sasa hapo hapo Dr. Pius, mimi vitu viwili vimeshawahi kunitokea kwenye sikio.
Ndio.
Moja ilikuwa hivi, kilikuwa ni kiharage kile kiliingia, rage iliingia.
ndugu yangu
Iliingiaje haraka?
Oh, na mdudu. No, I think ni pamba, something like that. Kuna mtu akaniambia kwamba kwa mfano kama pamba ikibaki kule, kama hivyo ulivyo huyu ambaye alibaki wiki nzima, unaweza ukaingiza kisindano kikafanya Kisindano kinaenda kinafanya tia kinatoa. Hiyo moja, lakini nyingine maji. Dr. Pius. Mimi maji huwa yanabaki sana, unajua kwenye kusafisha sikio na nawekaga hivi maji yanabaki, kuna yani afu yakibaki hayatoki, umeka hivi umeka hivi. Sasa kwenye kusafisha huku kuweka maji kunatakiwa kweli kuwekwa maji huku?
Cha kwanza kabisa, hiyo ishu ya kisindano haitakiwi na wala mtu asijaribu, and don't try that at home.
Sawa.
Huo ni ujumbe. Yaani kwa sababu madhara unaweza kuja kuyapata, utakuja kuyajutia. Usitumie chombo chochote kuingiza masikioni. Cha pili, hatulisafishi sikio la ndani na maji. Wale wote wanaoweka hivi afu wanaingiza maji ni kosa kubwa sana. Tulisema sikio linajisafisha lenyewe. Maji yawe tu hapa nje. Ndio maana hata watoto, wazazi watu tunashauri sana, unapomwogesha mtoto uwe makini. Watoto wanakuja sana maambukizi ya masikio kwa sababu anamsafisha maji yanaingia. Sasa yule mtoto, wewe mtu mzima unaweza ukayafeel, ukaweka sikio hivi at least yakashuka yakiingia bahati mbaya, lakini kwa mtoto sio rahisi, atakaa kule, ataoza, ataleta maambukizi. Umeona? Kwa hiyo maji safisha tu nje, hayatakiwi kuingia ndani ya sikio.
Yeah. Ah, Dr. Pius, tukushukuru sana leo Umetufundisha utu uzima wangu huu.
Na hii mada iishe sasa. Vitu gani hivi? Msifanye.
Mimi haya mambo yote nilikuwa siyajui kusema kweli.
Mimi mwenyewe nilikuwa sijui aisee.
Yaani mimi ni bingwa kuweka bingwa wa kuweka maji, bingwa.
Na hata kama umesikia, sijui kama utaacha kujikuna.
Naacha kwa sababu mimi one thing, hiki kipindi kimenifundisha vitu vingi sana kusema kweli.
Kidole hichi kinafanya kazi.
Hiki kipindi so many things.
Sasa.
Waga nakaga naongea vitu, watu wananiambia wewe unajuaje hivyo vitu? Vitu hivi vyote unavijuaje? Naambia DADAZ tunaletaga wataalamu
Tunapata vitu pale wewe.
Tunafundishwa mengi.
kibao, ndo hapo napojifundisha napojuaga. Kuna mtu siku naambia lisha mtoto, naambia siku 1000 za kwanza za mtoto, lisha mtoto ni very crucial. Anaambia wewe boko unajua.
Anakuza una mtoto.
DADAZ. Dr. Pius, asante sana.
Asante sana.
Tunashukuru sana.
Shukrani.
Najua umetoka mbali, lakini tunashukuru umekuja na umetupa darasa hili ambalo ni muhimu sana kwa kila mtu, kila mmoja wetu ambaye ameangalia DADAZ leo.
Anytime. Anytime.
Wote tuna masikio. Na kwa kweli tunajua vitu ambavyo tunavifanya ambavyo sivyo, na Dr. Pius amesema hapa kuingiza ndani kusafisha sikio haitakiwi, kuweka maji huko haitakiwi. Ile nta ndo ambayo inasafisha sikio, ndo ambayo inalinda sikio. Jamani, msiingize, tuache hivyo vitu. Kama unawashwa sikio sana, nenda kwa daktari. Ukapate ushauri ya kuangalia una tatizo probably. Sawa, unatakiwa usafishe nje tu sikio. Tukutane kesho. Mimi naitwa Boke, nilikuwa na Mae pamoja na Najma, tulikuwa na Dr. Pius Muzzazzi. Bye bye.